Mnaruhusiwa kuandamana kwa kufuata utaratibu, lakini kaka Nuru, nimekuja kusikia sehemu kwamba maandamano yaweze kufanyika lazima iwe na kibali. Nikasema yes, vizuri, ni sahihi unachokizungumza, lakini hicho kibali kinatolewa na ma OCD. Sasa ukiangalia ma OCD wote ni watu ambao bosi wao wanajua maandamano yakifanyika, maandamano yatakuwa na mgusa yeye moja kwa moja. Una kichwa kibali utakitoa? OCD bosi wake ni Mheshimiwa Rais, na maandamano yatakayofanyika ni kupinga upumbavu ambao anafanya Mheshimiwa Rais. Unahisi OCD atatoa hicho kibali?
No.
Kwa sababu akitoa kibali anahatarisha kazi yake. Yaani akitoa hicho kibali anahatarisha kazi yake, hicho kibali atakitoa. Sasa watu hawahitaji hizo propaganda, na ndio maana watu wanaamua kwenda front wao wenyewe, kwa sababu wanajua hata akija kufuata sheria na taratibu haziwezi zikasikilizwa, haziwezi zikafuata hizo sheria na taratibu. Wewe sasa hivi leo ni mvazi hapa, wewe ndio unipa mimi nafasi ya kumtukana binti yako, na kuja nataka nimtukane binti yako, utaniruhusu nitukane binti yako? Kwa sababu nikimtukana binti yako nimekutukana wewe,
Yeah.
kuniruhusu. Sasa naomba leo uniambie ni OCD gani ambaye atakubali kutoa kibali cha maandamano ya kumpinga Mheshimiwa Rais, wakati hiyo Mheshimiwa Rais yeye ndio bosi wake. OCD yupi atakubali kutoa hicho kibali?
Sasa ndo kitu ambacho tunakipambania, sasa tunaandamana, tunataka kujitenga.
Ndio maana kaka Nuruvazi sasa, kwa sababu watu wameshajua kwamba hata nikisema nifuate taratibu siwezi nikafanikiwa. It's better niende front mimi mwenyewe na hiki kinatenda
Kimsingi NS, kimsingi hayo yote yanayofanyika ni vitisho tu kwa wananchi, ambapo tumefika mpaka sasa wameshikwa pabaya, kwa sababu mpaka hatua hii mataifa mengine yote yanaangalia Tanzania na nini itakuwa reaction. Kwa hiyo kwa kuwa wameona kwamba wameshikwa kwa pabaya, ndio maana unaona yanayoendelea vitisho ili sisi turudi nyuma. Sasa sisi ni kuhamasishana zaidi kwamba hakuna kurudi nyuma, tuendelee mbele.
Shukrani sana.
yani, kaka Nuru, hebu imagine
Guys, naombeni wakati tunamalizia, naombeni mumfollow IQ. Malizeni kumfollow IQ, kesho tutaendelea guys. Tutaendelea. NS. Nimekaa nani? Nashukuru sana bwana umekuja, na nafikiri tutaishia leo kwa hapo.
hiyo mpaka kesho tena.
Ya mpaka kesho tena my brother. God bless you na Mungu awatunze watu wote. IQ kesho tutakuja tutaendelea tena, Hugo kesho tutakuja tutaendelea.
Shukrani sana Sheikh.
RR my sister Sarah, Mungu akubariki sana. Naombeni tushuke ili nisiwadondoshe. Mungu awatunze jamani, watu ambao mnapenda haki. Yaani mpaka sasa hivi uko hapa, that means unapenda haki. Wewe ni muhanga. You are a victim like me. Unaelewa? Wewe ni victim kama mimi.
Yeah.
Yaani sisi wote ni victim. Mpaka sasa hivi uko hapa, wewe ni victim. Yaani mpaka sasa hivi uko hapa, wewe ni victim. Ndio maana upate usingizi. Na nikwambieni tu ukweli. Nikwambieni tu ukweli. Wakati namshusha nani dada yangu Sara. Nikwambieni tu ukweli. Sio kwamba mfahamu, hata nyinyi CCM ambao mko hapa chini mnaniangalia. Sio kwamba mfahamu kama kinachopambaniwa ni haki. Ila ni kwamba tu mna ubinafsi ndani yenu. Mna ubinafsi. Mna ubinafsi. Wito wangu kwa nyinyi watu wa nje, nchi yote ambayo uliopo. Umeelewa eh? Uwe Europe, uwe bara la Amerika, uwe Asia. Uwe ni mtu pekee ambao unaweza ukaizungumzia Tanzania, ukaisemea Tanzania. Achana na habari za kusema kwamba eti kataa maandamano. Wewe una exposure tayari. Una exposure. Acha ututusa. Acha ututusa. Wewe una uwezo wa kutuma hela nyumbani muda wowote. Kuja kusema kwamba eti kwa sababu mimi sipo Tanzania eti ni sitaki kuwashawishi watu. Huo ni ubinafsi. Huo ni ubinafsi na sio hekima yoyote. Zaidi sana ni unafiki. Umeelewa? Ningekuwa na mjanja kwa wale watu ambao wanakosa hata milioni 3, ungekuwa unawatumia hela, unawatafuta. Unawatumia hela kwa sababu wewe hutaki watu wafe. Ha? Watumie hela. So unaacha huo binafsi. Kuna exposure umepata. Fungua akili tu. Umeelewa?
Fungua akili, kwa sababu hatuishi leo tu, tunaishi mpaka kesho. Unanielewa? Shida ni kwamba watu wengi wakishafika Ulaya wanajua maisha wameyamaliza. Hamjamaliza maisha bado. Kuna nyumbani. Unaelewa? Ukishafika Ulaya, ukishafika Marekani, mnadhani kwamba mmemaliza maisha. Hamjamaliza maisha. Tunaongea habari za nyumbani. Unaelewa? Kwanza mimi nikwambie tu ukweli. Nikwambie tu ukweli. Ndio maana mara nyingi sana watu wengi hawajui kama mimi niko Ulaya. Kwa sababu sio kitu cha kujivunia. Mimi nimeenda Ulaya kwa ajili ya kupambana, kwa ajili ya nyumbani hamna fursa. Umeelewa? Nyumbani kuna nihitaji mpaka niwe na elimu fulani, mpaka niwe na connection fulani, nijuane na watu fulani ndio niweze kupata connection. Lakini Ulaya hawana hivyo vitu. Experience matters. Ukishaonyesha bidii yako, una nani? Hata mambo ya vyeti vyeti wengine hata hawajali. Umenisikia? Mimi naongea general kwa watu ambao mko Ulaya. Mna wakati mzuri sana wa kuisemea Tanzania kwa sababu mna exposure. Mna exposure. Acheni hayo mambo ya kusema eti kataiti nani. Hakuna cha uchochezi unaofanyika hapa. Tunatetea nchi. Nchi yetu ina kila kitu. Umeelewa? Nyumbani mko Ulaya, lakini nyumbani kuna raha kuliko hata nani, kuliko hata Ulaya. Mnafahamu hicho kitu. Umeelewa? Nyumbani kuna raha kuliko hata Ulaya. Kama unabisha, angalia stress ambazo zinawapiga ambao mko Marekani, mko nchi zote. Kuna stress ya namna gani? Because nyumbani, home is the best. Tunapambania, tunaenda kwenye fursa kwa sababu wameandaa system nzuri. Unaelewa, wana system nzuri ya kila mtu kutafuta pesa. Hakuna double standard kama za nyumbani. Ndio maana tunapambana, tunazungumzia nyumbani. Tunasema nyumbani tukue na hichi na hichi, ufisadi ni mwingi. Umeelewa? Lakini kwa kuwa wewe ndani yako kumekaa na uchama tu, hauwazi chochote, unawaza ugomvi, unawaza tu yo, funguka. Funguka. Funguka, funguka, funguka. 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 Huko utapata tu pesa na hela zote ziko kwenye system. Utalipa kodi, eh? Kama ni gari umenunua, kama ni nyumba utakusanya hela nyingi. Ulaya unanunua, ni wachache sana wananunua nyumba. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuwa Ulaya sio ujanja sana kihivyo. Unaelewa? Kuwa Ulaya kutamba tu kwamba niko Ulaya sio issue. Tanzania ni nzuri sana. Na wala mimi sijawahi kujivunia kwamba eti niko Ulaya. For what? Mimi naipenda Tanzania yo. Mimi I love my country to death, nakwambia tu ukweli. Mimi naipenda nchi yangu. Na hata siku moja sitaka niombe ukimbizi sehemu yoyote au kulilia eti passport ya nchi fulani. I have my passport, Tanzanian passport. Na sitaka ni demand passport ya nchi yoyote. As long as nitapata kibali, permit ya kufanya kazi na kusoma, that's enough for me. So wakati mnakuja na hekima zenu kusema kwamba eti kwa kuwa mimi siko nyumbani siwezi kulazimisha watu maandamano, ni sawa na kusema kwamba okay, acha watu waendelee kuteseka, acha watu madini ambayo wako nayo yasiwasaidie chochote. Nyinyi mko Ulaya na wengine mko na familia, mnajua kabisa watoto wenu wanapokea hela kila mwisho wa mwezi. Tanzania ni wapi? System yenu ya afya iko vizuri. Mnafahamu kabisa nyambo mko Ulaya, huwezi kuomba kazi mahali mpaka uwe na bima ya afya. Mnafahamu hicho kitu. Na kuna mahali mnajua kabisa hata nyumba zenyewe ambazo mnaishi zinakatwa kila mwisho wa mwezi automatic. Huwezi kumfuata baba mwenye nyumba kumwambia sasa hivi nimekosa hela nitanani, hamnaga hiyo, hamnaga hizo mambo. Unaelewa? Tunategemea mmepata exposure muweze kuleta hizo exposure kwenye nchi zetu. Unaelewa? Watu ambao kwa Tanzania wako wengi hawajui chochote. Hawajui chochote. Lakini nyinyi ndo mnabakia mna selfish. Watanzania ni wachoyo sana. Na ndio maana hata population ya Watanzania ambao wako nje ni wachache sana, kwa sababu ni wachoyo. Anajua akishajua kitu fulani tu utampita. Mtanzania anajua ukishajua kitu fulani tu, uchoyo tu alionao. Ukishajua tu kitu fulani utajua utampita. Ndio maana fuatilia. Fuatilia. Fuatilia population ya Watanzania walioko nje na Wakenya walioko nje. Wapi wako wengi? Wakenya wako wengi kuliko Watanzania. Kwa sababu gani Watanzania wapeani fursa? Ni machoyo.
Yamejaa ubinafsi, machoyo. Wakenya wako wengi kwa sababu wanasaidiana. When it comes kwenye mambo ya Tanzania, Wakenya wako wengi sana, sijui Ujerumani, sijui Europe wako, Marekani wako. Fuatilia wa Tanzania. Sijui kama hata 10,000 wanafika. Hawafiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu Watanzania ni wachoyo. Sasa hivi tunawaza kumtoa Samia kwa sababu ya wizi ambao umefanyika, hela nyingi sana ambazo zimepotea. Kuna watoto wengi ambao kuna magonjwa mengi sana Tanzania ambayo Ulaya, au watu wa Ulaya ambao wanawaambieni kwamba wanachochea maandamano. Sikilizeni. Wagonjwa wa kisukari wengi ambao wako Ulaya wanaishi muda mrefu. Lakini mgonjwa wa kisukari ambaye yuko Tanzania haishi muda mrefu. Mi personally, baba yangu amekufa akiwa kwenye foleni, kisukari kimepanda. Kama kungekuwa na system nzuri ya health insurance, kuna watu ambao wamekufa kabla ya muda wao. Fungukeni akili. Kuna watu wamekufa Tanzania kabla ya muda wao kwa sababu wamechelewa matibabu. Umeelewa? Tanzania sasa hivi kuna hospitali ambazo sasa hivi mpaka leo wanachemsha sindano. Tukiwaambia tunapambania kwa ajili ya nchi, watu wanatoka kuandamana, sio kana kwamba kuna maslahi binafsi, ni kwa sababu Tanzania imemenywa na hao watoto wa vigogo wanatoka wanaenda nje wanakula maisha, hawajui hata uchungu wa hizo pesa. Sio, unanielewa? Hawajui uchungu hata wa hizo pesa zinatoka, ni kodi zetu sisi. Ndio maana hamna Mtanzania ambaye anaona hata umuhimu wa kulipa kodi. Sio, unanielewa? Pita kwenye maduka TRA wanapita kuchangisha nani. Mimi nimefanya kazi kwenye EFD machine, mradi ambao umetoka kwa ajili ya kunani ya watu watenge wanani watoe receipt kwenye mashine. Mimi nimeshaikuuza mashine za EFD. Na nakumbuka nafikiri nilikuwa mtu wa kwanza Arusha kuuza mashine hiyo. Ule mradi ambao umetoka EFD mashine. Nishaingiaga training kwa ajili ya kufundisha zile mashine kunani, sio, unanielewa? Lakini watu wengi walikuwa wanakwepa kwa sababu kodi ambayo wanaitoa haiwasaidii chochote, inaibiwa. Serikali ina demand, inalazimisha watu kulipa kodi, lakini hiyo kodi hatuoni inatusaidia chochote. Tusilalamike. Tusilalamike. Na wakati wenzetu Ulaya mtu ambaye anakwepa kulipa kodi, kama nikigundua ni rafiki yangu unakwepa kulipa, yani na kudisconnect. Cha kwanza, kwa sababu kodi ndio ambayo inasaidia kila mtoto wa Ulaya kupata hela kila mwisho wa mwezi. Child support. Tanzania tulipaswa kuwa na child support. Sio, unanielewa? Tanzania tulipaswa kuwa na child support. Nesi, wauguzi ambao wanafanya kazi Tanzania hawafiki hata milioni 1 mwenye mshahara. Polisi hawalipwi hela maana. Wanajeshi wenyewe ambao sasa hivi wanadharaulika, ambao wanapewa, wanaamrishwa na polisi, hawalipwi hata hela ya maana. Mwalimu ambaye anatakiwa alipwe hela nzuri halipwi hela ya maana. Ambaye anamfundisha mbunge, rais, halipwi hela ya maana. Tunakuja hapa tunawaambia tunapambana kwa ajili ya system nzuri. Madini ambayo tuko nayo yatusaidie sisi. Sio, unanielewa? Madini ambayo tuko nayo hayatusaidii chochote. Tunaingiza asilimia sijui 15. Lakini wewe Mtanzania ambaye tunakwambia tunatoka tunapambania nchi yetu, tunatoka, hujui hata tuna vyanzo gani vya pesa ambavyo vinatusaidia Tanzania kuingiza pato la taifa. GDP, sijui nini inaitwaje hiyo. Unakuja hapa unaambia watu kataa maandamano. Na unajua kabisa wanatoka maelfu ya watu. Tunapambania nini? Watu wamepotea, watu wamepigwa risasi, watu wamebakwa kwenye uongozi wa Samia. The issue sio kwamba ni Uislamu. The issue hapa ni Samia, uongozi wa Samia. Mimi siko against na watu wa nani, diasporas. Mimi jamani na washauri tu hichi kitu kwa uzuri tu. Kwa uzuri tu na wala sio kwa ubaya. Na hii message sijatuma kwa mtu specific, no. Nimetuma kwa diasporas wote. Kwa sababu wengi diasporas wengi pia wamesaidia wa Tanzania kipindi watu wamepigwa risasi. Lakini nakukumbusha kwamba wewe ni mtu ambaye unatakiwa kuzungumzia Tanzania. Ubaya ambao unafanyika Tanzania ndio kipaumbele kwa sababu una exposure uko nje. Sio, unanielewa? Wewe unatakiwa kuzungumza kwa niaba ya Watanzania maskini ambao ilipaswa health insurance isiwe ni kitu cha kuulisha cha nani cha mgogoro Tanzania.
Mwanamke kujifungua sehemu nzuri isiwe ni swala la kuuliza. Huduma za watu wenye ugonjwa wa kisukari, wenye ugonjwa wa mapafu, wenye ugonjwa wa moyo ilipaswa sio kitu cha kuuliza, ni kitu ambacho kilipaswa kiwepo Tanzania kwa sababu tuna kila kitu. Mpaka leo unakuja unatuambia, unatuahidi soko la ajira, unatuahidi ajira, utatoa ajira nani? Huo ilipaswa tu tayari tulishavuka huko. Mpaka leo Tanzania yani tunaishi kwa system mpaka ujuane na mtu fulani ndio upate kazi. Hiyo mambo Ulaya hakunaga hizo ujinga. Experience yako itakufanya, juhudi yako itakufanya ufanye kazi. Lakini kwetu mpaka upate connection. Ndio maana nyinyi mmetoka nje, tumetoka wote tumeenda nje kutafuta maisha nje kwa sababu nyumbani hakuna system nzuri. Sasa at least basi hata vile ambavyo mnaviona huko mnapata hivyo, vizungumzeni, sio kuchochezi. Kwa sababu pia vile vile hata yale ambayo mnatuma kwa ndugu zenu ni kodi hiyo pia zinazunguka kwenye mzunguko wa nani ya nyumbani. Kwani hamzungumzi hivyo vitu? Mnakuja mnajazana kwenye malive kwa mnaanza kusema kataa maandamano. Mnaacheni ututusa. Nyinyi ni watu wazima, acheni ujinga. Acheni ujinga. Nyinyi ni watu wazima, acheni ujinga. Watu wanapambania hatima zao. Kuna mtu Tanzania atakufa leo, atakufa leo, atakufa leo, hajawahi kushika hata 500,000. Maisha gani haya? Hajawahi kushika hata milioni. Kwenye nchi ambayo ina rasilimali zote. Kwenye nchi ambayo watu wanapeana kazi kwa connection. Kwenye nchi ambayo ukiwa na connection nzuri hospitalini ndo utapata huduma nzuri. Yo, I told you, babangu mimi amekufa kwenye line akiwa anasubiri, kisukari kilipanda. Babangu mimi amefariki kwenye system KCMC akiwa anasubiri, sukari imepanda, amekufa akiwa kwenye line. Kwa nini wenzetu Ulaya unakutana na mtu amewekewa kimashine kwenye nani? Kwenye ubongo na anaishi ana survive tu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo wakati tunazungumzia habari za nchi, wengine hatuna agenda za nani, hatuna maslahi yote ambayo tunayapata. Sio, unanielewa? Mimi I love my country. I'm telling you and I will never pretend. Na tunapozungumza sio kwamba hatuna familia nyumbani, tuna familia nyumbani ziko hatarini pia. Lakini ni Mungu anatulinda tu. Kwa hiyo kuja hapa kusema kwamba kataa maandamano sio hekima hiyo. Huo ni ututusa, ni utaira. Ukisema kataa maandamano sawa sawa unasema endelea kuwa maskini. Hutaki sauti ya mtu isikike. Ukisema kataa maandamano kama unasema okay, wewe ambaye umesoma miaka 3 chuoni umepoteza muda wako wote na hauna kazi mwaka wa 10 sasa hivi, endelea kubaki hapa hapo stranded. Ndio maana yake unataka kusema hivyo. Maandamano sio ugomvi. Ni kwamba nyie tu wabagazaji mmetafsiri maandamano kama ni vita. Sasa watu wametoka kwenye maandamano, watu okay, mtu anaandamana hana hata risasi, hana hata bunduki, hana hata nini, atakuwaje mgomvi huyo? Kama sio nyie mnatafsiri tu otherwise. Nyinyi watu wa Ulaya, nyinyi watu wa Marekani. Hekima vyenu vya kijingajinga kusema kwamba eti mimi siwezi kushawishi maandamano kwa sababu niko mbali. Unajiona una huruma sana. Ni taira. Hiyo sio hekima na wala sio huruma hiyo. Yaani mtu ambaye anakufa leo anapambania hatima ya mwanae wa miaka 3. Yo. Yo, yo, yo. Kama mkopo kuna hali nzuri nyumbani ungebaki nyumbani kule. Afu uendelee kuna nini? Umetoka listen guys, wapendwa. Mimi sijawahi kuproud eti kwamba eti nimeenda nje ya nchi. Sijawahi kuproud hicho kitu. Mimi nimewahi kuproud tu kwamba nimeenda kutafuta fursa kwa sababu nyumbani nilikosa fursa. Unaelewa? Sijawahi kuproud kwamba eti mimi hata mtu akisema nikimwona na proud mimi niko zangu Ulaya namuona mshamba tu. Sababu huko mimi nishavukaga. Nikiwaza kwamba nyumbani kwetu kuna nini na nini na hapa nimekuja kufanya nini? Nachoka. Nchi ambayo upo hawana madini. Eh? Unaelewa? Hawana vitu ambavyo unaweza ukasema okay, hichi ndio inaingiza pato. Kuna nchi fulani nimeenda zoo yao nikakuta simba. Kufuatilia kwenye story, simba ametoka Tanzania nchini kwetu.
Tanzania, tunaongelea habari ya Tanzania, mali zetu zinauzwa, watu wameingia mikataba miaka 30, miaka 100. Fuatilia kiwanda cha TPC, mimi nimezaliwa TPC Moshi vijijini. Angalia kile kiwanda kimeingia mkataba miaka mingapi kwa wale ambao mnafuatilia TPC. Wako wa Mauritius kule. Mimi nimekulia kiwanda cha TPC. Nimekulia, nimezaliwa TPC kule, watu ambao mmesoma Arusha chini. Kule kwenye kiwanda cha miwa kule. Fuatilia maisha wanaoishi kule, watu wanaokata miwa kule TPC. Hawafiki hata mshahara 300,000. Wako wazungu kule, wameoccupy maeneo space, wameoccupy kule, wame territory. Wale ambao mko TPC, sisi tumelelewa na miwa kule. Umeelewa? Tumelelewa na miwa kule. Kile kiwanda kimeingia mkataba wa miaka mingapi? Kuna viwanda vimeingia mikataba, watu wameingia mikataba miaka karibia 200. Unaelewa? Yo, mikataba fake inafanyika huko. Viongozi wetu wanatupiga mnada. Na nimesikia kuna mlima Kilimanjaro pia na wenyewe umeuzwa pia, watu wanapiga pesa. Sasa tutaenda wapi? Tutakuwa wageni wa nani? Wa Tanzania. Mnakuja hapa tunawaambia watu, of course serikali haiwezi kufanya tukawa matajiri wote. But vitu ambavyo tunavyo, mtu chake tuingizie pesa hicho. Zaidi sana tunakopa. Mtu anapambana, anaenda anasema anaenda kudemonstrate, kwa sababu kudemonstrate ndo sauti ya mwisho ya mwananchi kusinani kuitoa. Unaelewa? Ndo sauti ya mwisho ya mwananchi kwenda kuitoa. Unapokuja hapo unasema kataa maandamano, uonekane una hekima. Tafsiri yake ni kwamba unasema kwamba endelea kuwa maskini, endelea watu ambao wanatekwa waendelee kufichwa. Hakuna freedom of speech. Tofauti na wenzetu Ulaya, wanaamua ni nani awe kiongozi, wananchi ndio wanaamua nani awe kiongozi. Lakini sisi kwetu huwezi amua. Afrika, I don't know, sijui tuna shida gani. Na kuna revolution sasa hivi inapita Afrika. I'm telling you, kama unanisikiliza. Kama unanisikiliza hapa, hiyo revolution inapita. Kwa hiyo watu ambao mko nje na wasii katika Mungu, kuambia watu kataa maandamano sio hekima, ni utaira. Wote ambao mnaishi nje, wote ambao mnaishi nje, kuambia watu kataa maandamano ni utaira, kwa sababu mnafahamu hata huko nyie wazungu sauti yao ya mwisho wanapigaga ni nini? Ni maandamano. Tena wanalindwa na polisi. Kwa nini sisi maandamano yatafsirike ni ugomvi kama sio nyie wagomvi? Kwa nini tunaposema maandamano, kwa nini watafsiri ni ugomvi, watu watakufa kama sio wenyewe ni wauaji? Maandamano ni sauti ya mwisho ya mtu kupeleka nani kilio chake kwenye government.